Oya bibi, mzigo wetu hapa.
Okay.
Kazi tumefanya kama vile ambavyo umetupangia. Kazi kwako.
Okay, kazi nzuri. Na deal pia imeenda poa.
Good.
Oya. Stori nyingi zinatokea wapi? Kazi yake tumeifanya, atupeke tutembee.
Ni nini hiki sasa? Mbona sielewi?
Funga mbakuli wako. Wewe Dina, si kwamba kitu kimoja. Mapungufu yalotokea sisi hayatuhusu. Ishu umecheza wewe na Dolamani. Na sisi tumefanya kazi kama vile ambavyo umetupangia. Na mchongo wote nafikiri unaofahamu jinsi ulivyokuwa. Na tumefanya vile vile kifanisi. So, tunachokihitaji tugee cha kwetu tusepuke.
Sikia, cha kufanya hapa, atupe pesa zetu hizo za kwenye briefcase sisi hazituhusu.
Yeah.
Sasa mimi nitawapaje hela ikiwa mimi sijapata hela? Nitatoaje pesa ikiwa sijaingiza pesa?
Ay, wewe. Dina. Nitakupiga risasi ya kichwa alafu nikutoboe hicho kichwa chako sasa hivi alafu bongo wako mimi urambe hadharani. Please.
Halo? Nini? Hakuna, yaani nina uhakika kabisa kwenye briefcase kuna hela. Siwezi nikafanya mambo ya kipumbavu pumbavu, nina uhakika kabisa yani. Nimeshuhudia kabisa. Sasa nyinyi mnanieleza vipi bwana? Haki ya Mungu nakwambia yani, iko hivyo. Okay. Basi ngoja tutaongea, namuona mkuu anashuka hapa. Tutaongea ila kabisa kuna uhakika. Zimo hela kwenye briefcase, nimezishuhudia mwenyewe. Haya, poa poa.
Yaani mimi nashindwa kuelewa kabisa. Huyu mjinga mjinga Msigwa. Kila mitego tunayoitega yani anachomoka. Kila tukitega anachomoka. Yaani sijui hata kwa nini yani.
Unajua mimi mwenyewe hivi vitu vinanishangaza sana. Kwa nini kila tunachokipanga nakishtukia? Au yani mimi nashindwa kuelewa. Mimi bwana yule kashashtukia sasa siku kama kuna kitu tunamfanyia. Wallahi tena.
Hamna. Huyu hajashtukia. Angestukia angeonyesha dalili. Ujue labda tu nikwambie kitu, kama issue ya juzi ndio imenishangaza. Yule mimi nahisi kama atakuwa mchawi mchawi au ana mazingaombwe, sijui hata sielewi. Unajua nikwambieje? Yaani katoka na briefcase ya hela anapeleka benki. Anafika benki briefcase haina hela. Umeona wapi?
Bwana nawe na ushaanza kuleta mambo yako. Mimi unajua mimi siamini mambo hayo. Sawa, ila bwana mimi wale washikaji zako wale washikaji bwana wana roho za kinyama wale. Haiwezekani hatujafanya kazi, hatujapata pesa, wao watake pesa. Inakujaje sasa?
Haina haja labda kusema sijui ana roho ngumu sijui nini. Wale tunafanya nao kazi. Na mtu unapofanya naye kazi inabidi umlipe. Wale ni haki yao. Kwa hiyo yani ni sawa tu.
Sasa wewe huoni kama tumepata hasara kubwa sana?
Jambo la hasara hilo usilifikirie sana. Mimi najua kwa nini mpaka wanasema hivyo. Siku nyingi hujashika hela wewe.
Samahani kaka, naomba lift.
Unaelekea wapi?
Ah, naelekea hapo juu.
Sawa, twende.
Kama nakumbuka.
Mimi umeniona wapi?
Nishawahi kuona siku moja ukiwa saluni na msichana, afu nikakuomba msaada ukanisaidia.
Oh, nimekukumbuka dada. Vipi mgonjwa?
Ah, anaendelea vizuri.
Basi sawa, twende, twende, twende.
Asante.
Vipi maendeleo ya mama kwa siku ya jana?
Namshukuru Mungu tangu ile juzi ulivyoondoka anaendelea vizuri tu. Anajitahidi kula ingawa bado analalamika maumivu ya mifupa na mgongo.
Ase, pole sana, naamini Mungu atampa nafuu.
Asante.
Na vipi kuhusu swala la we kufanya kazi? Mlisema kwamba mtakuwa mnajadiliana. Vipi, mmefikia mwafaka?
Mama amekubali nifanye kazi ili kukubaliana na hali ya maisha. Tumekubaliana kuwa dada yangu atabaki nyumbani kumwangalia.
Sawa, ni vizuri. Sasa mimi nina mambo machache hapa ofisini, lakini nakuahidi tu kwamba kesho kutwa utaanza kazi rasmi. Dolaman. Happy yuko hapa, anakuja hapo kwa ajili ya umpatie maelekezo ni jinsi gani ataanza kazi kesho kutwa. Ataungana pamoja na Justina kufanya usafi ofisini hapa. Alright. Unaweza kwenda.
Asante.
Kikubwa ambacho nimetaka ukifanye ni kuhakikisha kwamba mambo yote yamekaa sawa, kwa sababu nimeshapokea barua, wakaguzi wanapita wiki ijayo.
Sawa mkuu, nitaweka mahesabu vizuri na nitakuletea mafaili yote ili uyapitie na kusaini.
Hilo swala la msingi, maana si unajua mwaka jana tumefanya vizuri. Kwa hiyo ningependa graph yetu ipande badala ya kushuka. Nataka mwaka huu tuonekane kwamba kampuni kweli inakuwa.
Kwa hilo mkuu, labda mimi nikwambie tu, ondoa shaka.
Misuko, huu ni muda wa shule, unafanya nini hapa?
Nimekuja tu kuwasalimia.
You're not serious. Wewe umelala nyumbani na mimi. Tumeamka na nimekupeleka mpaka shule. Unakujaje ofisini muda wa kazi kwanza? Nani amekuruhusu?
Nimekuja tu kuwasalimia.
Misuko, Labda tu mimi nikwambie kiukweli, anakokwambia kaka yako hapo ni sawa sawa. Ujue wewe ni hatari kutembea peke yako mjini, kuna magari unaweza ukagongwa.
Hilo kwangu sio tatizo. Lakini kuna kitu nataka niwaambie.
Ah, sema ulichokuwa unataka kusema, nakusikiza.
Nyie si marafiki na mnafanya kazi pamoja.
Ndio.
Mimi nachoomba mpendane na mshirikiane.
Mkuu, huyo mdogo wako mimi namfananisha labda na mwana mashairi fulani. Unajua na maneno maneno mengi sana. Hivi kwani mimi na wewe si hatupendani? Kwani sisi tunapendana?
Hilo najua, ila nasisitiza mpendane na mshirikiane. Doraman na Msigwa. Hilo tu ndio nataka kuambia. Samanini kwa usumbufu.
Mimi binafsi nimemwelewa. Anachojaribu kutukumbusha kama binadamu, sisi ni ndugu, tupendane, marafiki, urafiki udumu, lakini kazi tuifanye kwa kushirikiana. Basi sawa, tumekuelewa.
Na kazi njema, ila mpendane na kushirikiana.
Sawa. Na usije tena ofisini muda wa kazi. Basi kama hivyo. Ndugu zangu, nafurahi sana kuona kwamba tumejumuika pamoja katika chakula cha mchana nyumbani kwangu, na furaha yangu ni kwa sababu ya mambo mawili makubwa. Ya kwanza ni kudumisha undugu wetu ambao siku zote naamini utaendelea kuimarika, na la pili ni kwa ajili ya kumwaga mama ambaye kesho anarudi nyumbani kwake Tabora. Kwa hiyo ningependa tuenjoy kama tulivyoanza kula, na kama endapo kuna mtu hajashiba basi aseme, Tibe yupo, tutaongeza chakula.
Samanini kwa kitu nataka niseme.
Hebu kuwa na adabu kidogo, sawa? Wakubwa wanapokaa mezani wakiwa wanakula, na ikishatolewa amri ya watu waanze kula, hakuna anayezungumza, na sio mtoto mdogo kama wewe. Kaa kimya.
Sasa dakika moja tu.
Ah!
Jamani, labda tu mimi ningeomba tumruhusu tu aseme anachotaka.
Haiko sawa. Huyu ni mtoto mdogo sana. Ataongea nini juu ya meza ambayo wakubwa wameshaanza kula?
Sasa kitu kidogo.
Uwe na adabu next time.
Msigwa, tumwache azungumze.
Tunakusikia.
Mimi nilikuwa naomba kesho bibi asiondoke. Kwa sababu kuna zawadi nataka kumwandalia.
Sasa usi crazy bufa wewe. Yaani wewe ndugu yangu wewe. Yaani unatunyamazisha hivyo, mimi naacha kuku wangu huyu rafiki yangu nakusikiliza yeye kumbe porojo.
Kuna zawadi nataka nimpe.
Bibi ni lazima kesho aende kwa sababu kwanza mvua za masika zimeshaanza na ana shamba lake kule. Kwa hawezi kubaki mjini. Kwa hiyo hiyo zawadi tutamtumia.
Sitaki, nataka nimpe mkononi.
Itabidi niisubiri. Sasa ameamua kunipangia zawadi jamani.
Nimeshinda mimi.
Dogo, si upendi kuku.
Nitajaribu leo kula.
Wewe si mzee wa mandondo wewe.
Hapana. Wewe hapo nikimwambiaga Datibe apike mandondo na fly kweli hapo. Unaniunga mkono safi sana jembe. Kumbe ndo ananizunguka.
Nipe kipapatio hicho bwana, nikikandamize.
Mama, hivi huyu mtoto ameshakwambia ni zawadi gani anataka kukupa?
Hajaniambia, kasisitiza tu ataniambia kesho.
Haya, ngoja tuone. Misuko,
Naam.
umeshafanya homework?
Ndio nimemaliza.
Na uhakika? Safari hii sitaki tena uwe mtu wa tatu kama temu iliyopita. Ha? Nataka uwe wa kwanza. Napunguza TV, napunguza PlayStation, napunguza kucheza mpira na ujinga ujinga mwingine wote unaofanya humu ndani. Muda mwingi kusoma, nataka uwe wa kwanza. Wewe si unataka kutoa zawadi kwa bibi?
Basi na wewe uwe tayari kupewa zawadi pale utakapofanya vizuri.
Zawadi gani?
Au utaijua tu hapo baadaye. Pengine gari, ndege.
Basi unamjua huyu Msuku ana lolote basi? Huyu kwa sababu hajazoea kuishi na bibi yake, kwa hiyo sasa hivi yuko na bibi yake afu bibi yake anamdekeza. Basi ndo hataki hata aondoke.
Wewe Dina, Dola Mani. Unajua hizi shida za mieushi mieushi unajua itakuletea matatizo sisi baadaye unajua.
Mkubwa, kwani nakumanini wakati wanatulipa?
Jamani sasa tunajibishana nini hapa? Tumekutana hapa basi tukae tuongee kitu cha maana, tupange business inaenda vipi. Sio kubishana, kwani mabishano ndo analeta nini kwa mfano?
Hata kama si tunataka kazi kazi.
Sawa, ila mimi nitahakikisha issue ya sasa hivi tunalofanya, tutatoka bega kwa bega, tutafanya tu hii issue. Yaani mimi naomba tu tushirikiane. Kwani kuna tatizo gani?
Haijalishi kwamba wewe utakuwepo, utakuwepo, kikubwa tunachotaka sisi. Tunataka tufanye kazi ile ambayo tunaitaka sisi.
Sawa. Cha msingi labda tu mimi niongeze. Yaani tutahakikisha hii issue ikishafanyika, yaani na pesa zenu tunawapa hapo hapo. Hakuna longolongo, hakuna nini. Mimi nakuombeni tu kwa hilo. Tusibishane, tusifanye nini, au sio Dina?
Au hamtuamini?
Tunawaamini sana, ila unajua nini? Hizi ni kazi za hatari unajua. Siku ya mwisho anakufa mtu, anapasuka mtu, anapata matatizo, alafu nyinyi mko mbali. Kwa lazima tujue tunaenda vipi.
Siku zote huwa naamini kazi zako na siku zote huwa naamini biashara ambayo naifanya na wewe, kwa sababu hata siku moja hujawahi kuniangusha. Na biashara zetu mimi na wewe siku zote zimekuwa zina mafanikio. Kwa hiyo sina haja ya kukagua huu mzigo sana. Nafikiri uko sawa.
Mimi nafikiri Mr. Msigo unanifahamu vyema. Nimeshafanya biashara hizi zaidi ya miaka 10. Na unafahamu hamna hata siku moja ambayo nishawahi kumtapeli mtu. Siku zote nimekuwa mwema, nimekuwa nikifanya biashara nzuri tu. Mimi nafikiri la msingi tuzungumze ni jinsi ama namna gani ambavyo tunaweza tukafanya malipo.
Sasa hapa ndo nilikuwa nataka kujua kwamba either nikulipe kwa check ama utakuja kesho ofisini kwa ajili ya kuchukua malipo yako taslim. Ndio maana nimekuja na kitabu cha benki hapa.
Nafikiri njia bora ni vyema ukaniandikia check.
Aha. Basi kijaribika kitu. Mr. Nurdin, hakuna ambacho kimeharibika. Let me sign this for you.